Promover TV, a home of testimonies.
Bishuba toina kwa ubokoko kyali omusobo kumanya bukeire bwakyabuta. Hujui kesho itakuwaje? Sisi wanadamu tuko mikononi mwa Mungu, hatujui kesho. Hatujui na bwa igoro yo mkati wako bajali kola jigoba. Oli mulola marono gambage. Uyemereirege. Wewe ukajua. Wewe ukajua, ndio maana tunakaza mwendo, tunasali. Ndio maana mbagambia tena uja ushoma. Kwa sababu katika kusali tunaomba nguvu ya kudumu. Nguvu, sema nguvu ya kudumu. Ya kudumu, tusitetereke. Sema tusitetereke. Shetani asituzidi nguvu. Tunaambatana na Yesu. Sema tunaambatana na Yesu Kristo msalabani ili tusije kuanguka. Hii, kai ndugu zangu, msije mkadanganywa na waongo hawa. Mara wewe nagaba ameokoka choka ulebe bya ukole. Watu wa mbarara na nkambarara na mangumba shabu. Has, aliye bagenda embago bakanyo mukiro babanza kugamba ngumu mwoyo yayenda. Ndikumanya yeyenda. Nguo mwo mukiro mwoyo yayenda. Mara najua ushangai na mkananga. Kama bwana mmoja usiwi pastor alikuwa anafanya na vitu gani na mke wake. Basi sasa unajua watu wengine akili zao zinafanya nini? Sasa yule mwenye mke akasema, mimi sina la kusema kama Roho wa Mungu ameongea na pastor kwamba mke wangu wafanye vile vile vile. Eti Roho wa Mungu amemshukia pastor mchungaji. Kama amemshukia kwamba wafanye, mimi sasa nipinge nini? Huyo ni mume wa Mungu. Kuna watu hapa hizi akili hizi saa nyingine zinaharibika, si ndio? Unaona, ndugu zangu, iweni waangalifu kwa kusikia haya mambo. Nawaambia wangapi wananielewa? Mimi simdanganyi mtu. Sema uli ukweli, ukweli na ukweli utawapeni uhuru. Hivi vitu vimekuja siku za karibuni. Na wabanze tena yebaza birugirenka. Hivi vitu vimetoka wapi? Hivi vya ulokole vimetoka wapi? Kwani miaka kama 50 au sema miaka kama 40 vilikuwepo? Wala huko. Si wameanzisha akina Kakobe hapa, si miaka hii ya 80 mwishoni hao. Si ndio walijiita maaskofu wa Kobe, si akina nani hawa? Ndio wakaanza kusikia vitu vya namna hii. Tuanza kusikia vitu vya namna hii. Vimeanzishwa na watu shetani kule Marekani. Hiki kabisa ukweli. Ngoja niwaambie ukweli. Vimeanzishwa na Freemason. Na lengo lilikuwa ni kupambana na kanisa Katoliki. Unajua Freemason, ngoja niwaambie, wanatafuta kuharibu kanisa la Mungu. Zinatumika pesa na mbinu nyingi sana. Na hawa waabudu shetani ndio wamemiliki hata mabenki na mahela mengi ya dunia yako chini ya Freemason. Na udanganyifu mkubwa ni pesa. Pesa pekee ndiyo itusumbuayo. Wanamuziki waliimba. Oh, ni kitu gani? Pesa pekee ndiyo itusumbuayo. Oh, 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 ni kitu gani? Pesa pekee ndiyo itusumbuayo. Na mtaendelea. Nenga barabari bakuru mbabiuliro mbakumanya muziki huo. Basi kwa hiyo ndio sasa unaona. Kwa hiyo sasa watu wanatumia pesa kuwadanganya na hawa mapastors wanao unasikia kina sijui nani huko wanaingia kwenye vitu hivi kwa kupewa pesa. Na ndio ukija kuangalia sasa hivi, ingia kwenye Google, mapastors hawa na wachungaji hawa na wanaojiita si manabii na wengine wanajiita nani, ndio matajiri wakubwa hasa Afrika, sio Ulaya, Afrika. Ni matajiri wakubwa, wamejikusanyia mahela ya Freemason. Wanakuja wamevaa sura ya Yesu, sio Yesu. Ati akina garuromo oyo. Jamani, mniwie radhi. Lakini nataka msidanganywe. Mwambie jirani yako usidanganywe. Usidanganywe. Sasa hapa mimi nayafundisha haya. Na mimi Mungu ataniuliza, wewe ulijua ukweli, je, uliusema? Na mimi kazi yangu kubwa ni kuusema ukweli na kuwafundisha watu.
Wafundisha. Mnakaa kule mnaenda mnaweza mkamsikiliza Mwaiposa masaa matatu anaongea. Lakini mimi mnachoka. Uongo kweli? Na King James mnachoka. Kali kwanza pale yatukeleza mkelezea. Baba yatukeleza. Sasa tu au bado twalile. Lakini kwa Mwaiposa nebyo mwile mfuko mgenda mifuko elibusha. Byona ni mbisigayo. Choka kutoa sadaka mkelezea hakuna. Mnajua shetani alivyo. Unavyoona shetani wanavyodanganya watu. Omuntu nabaza ugenda kulinya kwa sababu ya uongo kule. Unajua uongo ni rahisi kukubali kuliko ukweli. Na ndio maana watu wanatoa mela yao wanayapiga naacha kule. Yuko tayari na halalamiki kwa sababu ni ya shetani. Sisi tunalalamikia mambo ya Mungu. Hatulalamiki mambo ya shetani. Kwa mfano, kwa mfano. Siku wewe unatoka hapa unakwenda kilabuni. Ulikuwa umetoka kupokea mshahara. Unapita kilabuni, unakunywa, unalewa. Wanakunyang'anya wale wanaojipitisha wakifanya hivi. Wanashika hata mfukoni wanachukua hela yote. Sijawahi kusikia mtu analalamika, nani abebilabo mbatwa kama hela. Che choko mkerezia, batu itane sadaka, baba batu itane sadaka. Isako kunago mbilabo. Ngota ugalalamikia. Ni kwa sababu yale ni ya shetani na tulalamikie shetani. Tunamlalamikia Mungu. Na ndio mbinu za shetani kuwatoa watu kwa Mungu, kuwapeleka kwa shetani. Mambo ya Mungu yaonekane ni mabaya, ya shetani yaonekane ni mazuri. Ndio maana hata vitu vya shetani vitu vinawavuta watu wengi kuliko vitu vya Mungu. Iwe novutwa biye. Tio omuziki gwe kiro. Nabato yashanga bona nabakaikuru balimu. Iwe reka batage bati yakuzire. Omusigazi kakushanga kama omusigazi omo nalira kiki ori atiyo ati omukiro nomanya nebyo nakora tinabimanya. Kyokka naija baadaye nabona nakise noshana otyo mukaikuru maana ngo wamulinya niwe mbaire nyina w'omukiro. Unaona vitu vya usiku tunavishabikia. Yaani kwa sababu shetani ni rahisi kuvutwa na mambo ya shetani kuliko ya Mungu. Ya Mungu. Na ndio mbinu hapo, ndio ushindani ndipo ulipo. Je, wewe ukiendelea kuvutwa na mambo ya shetani, ukanuliwe vya shetani, umwigulu ulijayo? Ulajayo? Kwa sababu ni vya shetani kwa toa nani? Kwa sababu bizoke vya ovyo. Haya mambo ya kimungu yaonekane ni mambo ni ya ovyo. Na watu wachoke, kwa gambe vya Mungu watu huyu padri naye nani. Lakini bilinye ebyo rabona mbivuta muno. Tikumanye ni vya kishetani. Vya kishetani. Unaona? Unaenda. Kwa hiyo ukuta watu wengine wana nini? Kwa hiyo mambo ya Mungu tunapaswa kuyajua kwamba ni mbinu za shetani kuwafanya watu wachukie mambo ya Mungu. Ni mbinu za shetani kuwafanya mambo wachukie mambo ya Mungu. Ndio maana kanisa Katoliki linachukiwa dunia nzima. Wanatafuta mbinu za kulipotosha. Unaona? Kwa sababu ni mbinu ya shetani. Kwa sababu unajua kanisa Katoliki ni la kweli. Sema ni la kweli. Linatoka kwa Yesu katika historia yote ukiangalia. Wala sio mambo ya kubabaisha kusema kwamba ni angalia kwenye historia nzima. Tangu Yesu mpaka leo. Mpaka leo. Lakini utakuta watu wanachukia, wanafanya nini, wanachukia, wanatafuta mbinu za kulipotosha, wanatafuta mbinu mbalimbali kusudi ili watu wasimwendee Mungu. Watu wakwame, waingie kwenye vitu ambavyo havitawasaidia. Na vile vyema shetani anaviweka na vinaonekana vya kijinga. Si ndio? Mbwenu wao. Mlanganyira mti Father Detu sinagamba bingi. Wanaonielewa inue mikono juu. Sasa hivi nimewafundisha. Lakini ninapofundisha watu yawaelewe yaingie wapi? Kichwani. Lakini mnahitaji neema za Mungu kwenye misa hapa. Ili haya ni tobona kai mara kwegesa. Baadaye kaibiri mijoba byabarukire mu mutwe. Shetani ni biyamu. Uongo kweli? Yaani unajua ushaka waye biwe byo. Ebyo nagamba ili yasikusaidia ukabadilika. Unajua nimbeya. Tobona kana madama raha twamara tiku. Babaza urabangana mwa uraki. Byona biragamba byona. Kwishi. Abo bikwikara mu balimu.
Kyonka bo bikuja ushesheka nunjo abakabisiga byona, yani muja ubisiga wabali bangi. Kyokanye buzima nabigamba. Birashesheka, tibyashesheka, kyokanye nagiraki. Nabigamba. Tiku kyonka yetaidi buzima gagira kagira kasigaramu. Bitashesheka byona. Kabirashesheka byona bikaba mbishesheka mbagamba mbishesheka iwo mutwe gwawe ngusha n'orugega rutairemu amaizi. Tiku nojja utaire mutwe gwawe ngusha n'orugega nurutwara utaisa amaizi. Notamu amaizi gona ngagiraki ngaraba agire kyasigaramu ili tuweze kuufikia uzima wa milele. Jamani, muunganyire, muunganyire, nia yangu ni nje. Tumpigie Mungu makofi jamani. Ebikire kindi ndaba ningufazamu seite ndayeta ngufazamu kyonka Mungu atuganyire chwene. Ali abantamu bamike mukono walio nichukia. Ogwe uyantama aba abati wakora baimke mkono. Basi mugambire Mungu niwe mbamusima ti. Basi tutamaliza haraka, lakini sehemu nyingine nitaipeleka sio haraka sana, lakini basi tu haraka tu tumalize ili tukamilishe, lakini tupige magoti sote.
Promover TV, a home of testimonies.